Wengine wana maneno haya, hiyo maulidi hakufanya yoyote katika waja wema waliotangulia. Sasa ndo hoja hiyo, mbona vipo vitu vingi hawakufanya yoyote katika wema waliotangulia na vinafanywa tena. Cha ajabu sasa, hamna mtu ana aya inayosema kwamba huyu ndio mtu wa sunna, hakuna mtu ana hadithi inayosema kwamba huyu ni mtu wa bid'a, haipo. Yani sote tunafanya sunna na sote tunafanya bid'a, ndio maana yake. Ukitaka kulijua hilo linapatikana hivi, tazama katika dua khatmil Quran inayofanywa katika sala ya tarawehe. Hii dua hii ni bid'a, haikuwepo wakati wa Mtume wala masahaba, hakuna yoyote aliyoifanya hiyo dua. Sasa huyu anayepita anakataza watu, anasema wasisali katika misikiti ya watu wa bid'a, ili awe mkweli na anachosema kiko sawasawa, aanze kuwaambia watu kule Maka panafanyiwa bid'a. Sasa ule msikiti wa Maka na wa Madina bid'a zinafanyika, msiswali katika misikiti ile. Tutamuona huyu mtu ni mkweli na anakwenda sawa sawa na hayo anayoyasema. Ibn Uthaymeen aliulizwa, je, unaisemaje hii dua khatmi alqurani inayofanywa katika sala ya tarawehe? Akasema haina asili,
أيضا يقول: ما الدليل على دعاء ختم القرآن في التراويح، وهل من الأفضل المداومة على ذلك أو تركه أحيانا؟
ليس هناك دليل على الدعاء الذي يكون عند انتهاء القرآن في صلاة التراويح، فإن ذلك لم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا عن أصحابه فيما أعلم، وغاية ما ورد في ذلك.
kwa sababu hakufanya sahaba wala hakufanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini cha ajabu kinachoshangaza ni bid'a. Maana yake kama hakufanya Mtume na hakufanya sahaba, hiyo ni nini? Kama ni bid'a, maana yake ni nini? Sasa maana yake dhalala, wale wote wanaenda motoni. Walam yaf'alhu ahadu mina salaf, kama ikiwa maulidi hakufanya yoyote miongoni mwa wema waliotangulia. Je, hii dua khatmi alquran, mbona hakufanya yoyote katika wema waliotangulia, alafu mnatuambia iko sawa? Katika hali ya namna hiyo, nikawa nimemwona mtu mmoja pia katika ardhi ya Burundi, eti anamshambulia Sheikh Abdu Joni kusema Burundi tuseme la ilaha illa Allah, Kongo tuseme la ilaha illa Allah. Anakurupuka mtu na kipara chake,
Uthibitisha hayo unayafanya kama ni haki, au ya kuimba kwenye huko Kongo ya kuimba la ilaha illa Allah, na Kinshasa la ilaha illallah, Bujumbura la ilaha illallah, Kitega la ilaha illallah, Jabe la ilaha illallah. Upotofu umetoa wapi? Mtume alitaja manchi kwa kufanya dhikri.
Birere kule semeni la ila, na ofisi nanyi semeni, Goma yote iseme.
subhanallah, alafu anasema eti kwamba haongei maneno ya kielimu.
Maneno ya mtu ambaye hana elimu, hana hikma.
Kama kuna mtu mbumbumbu na mbugila kupita mambugila wote, hakuna kama huyu. Sasa hivi Mtume anasema nini? Atakayesema la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ataingia wapi? Eti anakuja mtu anaradi kabisa, mishipa ya shingo imemsimama, alafu ndo huyu huyu mtu, angalia balaa sasa, kaongea ongea ujinga ujinga wake, alafu akaanza kuleta matusi sasa, kamtukana yule mcheza mpira Messi.
Yule nguruwe kafiri Messi, mcheza mpira mgu mchafu yule kafiri ambaye ananuka, ni nguruwe, ni mbwa. Njama yako kamwambie,
Hii ndo salafi aliyoiacha Bwana Mtume Muhammad. Ndio mnasema tunaishi vile alivyoishi sahaba hivi. Tena cha ajabu sasa, anasema ambaye ana simu yake ampigie simu amwambie fulani anamtukana, maana kaishajua kabisa yeye ni nani, ni mtukanaji.
mpigie simu, ambaye kuna mtu huku amekutukana, aje tupambane.
Haya matendo aliyoyafanya huyu bwana, sikiliza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio mjue kabisa huu ni uhuni na wala isiyo dini. Huu ni uhuni. Ma hukmu man yatalaffadhu bikalimati kalbin au himarin bi an yaqula li shakhsin taghiyatin hadha kalbun hadha kadha hadha kadha. Ni nini hukumu ya mtu ambaye anayetamka maneno akimwambia fulani mbwa au punda au nguruwe, bi an yaqula li shakhsin taghiya, tena akimwambia mtu asiye Muislamu, hali ya kuwa naye mtu huyo anatoa hutuba ya siku ya Ijumaa au yulaqi muhadhara au anafanya muhadhara. Ni sawasawa huo muhadhara anaofanya kama utakuwa ni msikitini Au nje ya msikiti, akimwita mtu fulani mbwa, mtu fulani nguruwe, mtu fulani kadha, nini hukumu ya mtu huyo? Sikiliza vizuri hapa, alafu wewe mwenyewe pima katika utaratibu uliokuwa sawa sawa, uone ndio masalafi yao. Inatakiwa kwa wale ambao wanaozungumza katika misikiti na wale ambao wanazungumza katika majalis mbalimbali za kiilmu, tena mimman yuallimu au yaidhu nnasa, miongoni mwa wale ambao wanaofundisha watu au wanawapa mawaidha watu, inatakiwa waweje? Sikiliza vizuri hapa. An yakuna ifu lisan, kwanza inatakiwa awe ni mtu mwenye lugha nzuri, lugha ya kichamungu kwa watu katika hali ya aina moja au nyingine. Muwaidhi inatakiwa na lugha ya kichamungu biidhnillah, kama alivyokuwa na lugha mujarab, lugha ya upole ya utaratibu Sheikh Abdu Joni katika hali ya aina hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndo dai anatakiwa kuwa hivi, sio kuropoka ropoka tu kama vyome katika kichwa, eti katika haki. Haki gani ya kutukana watu hii? Imeanza lini haki ya kutukana watu? Lau kama ingekuwa tunaishi katika nchi inayoendeshwa kidini, huyu jamaa angefanyiwa taazir kwa haya matusi anamtukana huyo Messi, anahisi kwamba yeye